Kualikeni sana watazamaji wetu popote mlipo duniani, kaendelee kuwa pamoja nasi. Lengo na madhumuni ya kipindi chetu ni kujenga ushirikiano katika kumtangaza
Pia neno la Mungu.
kwa kupitia njia hii.
Karibuni sana.
Karibuni sana. Wiki iliyoisha tulianzia hapa studio, tukawa na mazungumzo na mwalimu, lakini alikuwa ana vipolo vya maneno ambavyo alisema wiki hii anaweza akavidodoza kidogo. Najua atakuwa amejipanga kitofauti sana, maana sasa hivi naona kama ana dalili ya kukodi majeshi. Sasa mwalimu simuelewi kwa nini anafikia hatua ya kukodi majeshi katika kuifanya kazi yake. Ndio mwalimu, ndio
Au ni leo, ikibidi ujiandae ueleze jambo fulani huko mbele tunakoelekea, ila nilikuwa na nyongeza wiki jana, muda tu uliniishia.
ndio, sawa.
Ukinipa nafasi nitaongezea kidogo.
Aha, basi nitaangalia kama naweza kupatia muda au vipi. Basi baada ya maneno ya mwalimu tukajiunga na wenzetu walikuwa kanisani, walikuwa katika ibada nzuri, tulipata neno la Mungu, lakini tulipata nyimbo za kusifu na kuabudu na ziliongozwa na timu yetu ya Praise and Worship ya hapa makanisani kwetu Makongoro. Tunawakaribisha sana muendelee kuwa pamoja nasi kila wiki. Leo tuna mapya, lakini wiki ijayo ndio kubwa sana. Basi ngoja niwakaribishe wanakwaya wa Makongoro, niwakaribishe kwa ajili ya nyimbo mbili. Baada ya hiyo tutaelekea kwenye kitu kingine. Mwalimu, vipi?
Sawa kabisa.
Na leo utahusika na kusema na waimbaji?
Ni kweli ninahusika kwa pande zote kuelezea jinsi uimbaji ulivyokuwa nikiwa na wanakwaya wa zamani waimbaji.
Ndio, ndio. Hapa